Mchezo ulikuwa ni mgumu sana pengine kwa Yanga, pamoja na kwamba walikuwa wanacheza kwenye eneo la mwisho la KAGERA SUGAR, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana kuja kupata matokeo ambayo waliyatamani, kwa maana matokeo ya ushindi. Waliingia na back three, lakini viungo wengi pamoja na washambuliaji, Joseph Guede ambaye alianzishwa kwa siku ya leo akikosa magoli ya wazi kabisa. Magoli ya wazi kabisa, lakini Stephane Aziz Ki pia alikuwepo, Pacome Zouzoua leo alianza, mambo bado hayakuwa mazuri, pamoja na kuwa na nyota wengi pale mbele, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Joseph Guede ambao hawa tunafahamu kwenye michezo ya nyuma. Pacome aliingia mchezo uliopita bila shaka akasaidia upatikanaji wa goli, goli la ushindi. Sasa leo pengine ilitarajiwa kwamba angekuja kuleta makubwa, lakini bado mambo hayakuwa mazuri zaidi. Hatimaye kocha akaona isiwe tabu, akarudi kwenye mfumo wake pendwa, akahama kutoka back 3 sasa akaweka 4-2-3-1 ambapo bila shaka sasa hii aliingia ambapo baada ya kumtoa Faridi, alikuwa ameshamtoa tayari Dickson Job, Alivyomtoa akaingiza Mzize bila shaka.
Sawa sawa.
Alivyomtoa Faridi ndo akaja Lomalisa kule mbele akamwongeza Mudathiri Yahya pale, mshambuliaji, kiungo mshambuliaji ambaye kimsingi mara nyingi nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na Mudathiri Yahya.
Ndio. Ya kumwaga maji akamwongeza Muda pale.
Ukifuatilia matokeo makubwa ya Yanga, sijui tano ngapi, nne ngapi, tatu ngapi, utakuja kugundua kwamba kikosi hicho kilikuwa na Mudathiri Yahya.
Sawa.
Utawatazama wengi mara nyingi, nadhani tumezungumza mara nyingi sana kuhusiana na hili. Na leo imethibitika akitokea zake benchi akaja kufanya mambo rahisi bana. Wananchi wakaondoka na alama tatu muhimu sana ambazo sasa wanafikisha alama 68. Kutoka hapo wanahitaji alama tano tu kufikia alama 72 ambazo ndo zitakuwa ni ushindi wao wa ubingwa, ambapo Azam wala Simba hawawezi kuzifikia tena alama hizo bila shaka, siko hivyo eh?
Tena. Yeah.
Ehe, kwa hiyo kwenye alama hizo wananchi wana michezo takribani miwili ama mitatu. Ni miwili ambayo inaweza kuamua mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ndo unafuata, lakini pia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kama sikosei.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni michezo ambayo itakuja kuamua wananchi.
Tabora.
Ni Tabora?
Yes, Tabora.
Tabora tena?
Yes.
Ni Tabora United?
So, yeah, ndio kwa sababu alicheza na Tabora kwenye FA yeah.
Oh yes. Okay, ilikuwa ni FA. Ehe, ni Tabora eh. Aha, kwa hiyo unaona ni wana wakati ambao ni mzuri wa kuchukua ubingwa by the way, michezo miwili ambayo itakuwa na alama sita. Kwa hiyo kwenye zile tano watakuwa tayari wameshazikava. Mchezo ujao utakuwa ni mgumu.
Na na mechi inayofuata, yani maana siku 3 au 4 zijazo, watakwenda kucheza na Mtibwa Sugar Morogoro hapo.
Yeah. Yes. Mtibwa. Ehe. Morogoro pale. Yes.
Na unavyotazama Mtibwa na unavyotazama Yanga ambao sasa wana njaa kwamba wanahitaji pointi 5. Wakishinda mechi ya Mtibwa, ina maana watakuwa wanahitaji pointi 2
Pointi mbili tu. Ehe.
kule Tabora.
Ndio.
Na watakuja kumaliza bila shaka na Prison hapa ya.
Mhm.
Sasa unavyotazama Mtibwa kuelekea mchezo huo na Yanga na hali ilivyo kwa Mtibwa hapa, mahesabu yamekaaje?
Oh, ukiwatazama Mtibwa alama 17 kama sikosei kwenye ligi, wakiwa wanaburuza mkia, hauoni kama wana kitu ambacho wanaweza wakakifanya cha ziada mbele ya Yanga hii ambayo inapambania ubingwa. Mara nyingi Mtibwa imekuwa ikicheza, haionekani kama inatafuta kitu ligi kuu, inaonekana kama inahitaji tu kubaki, yani kushuka daraja ama pengine ni ipo tu, sijajua kitu ambacho kinaitafuna zaidi ndani. Lakini tukija kwenye swala ambalo tunaliona kwa maana kwenye pitch, nadhani Yanga wana asilimia nyingi sana za kwenda kufanya harakati zao za ubingwa ziwe rahisi pale Morogoro, kwa sababu sioni kama Mtibwa wanaweza wakaizuia Yanga hii, japokuwa ukitazama kwenye michezo kadhaa mitatu minne mpaka mitano, Yanga nao upatikanaji wa matokeo umekuwa sio rahisi sana. Nadhani inawezekana ni uchovu, sidhani kama ni uchovu sana.
Au uchovu.
Ama pengine ujue hapa mwishoni huwa kuna mambo mengi, ndio maana timu nyingi huwa zinakosa ubingwa hapa mwishoni. Nadhani kuna Pressure inakuwa kubwa, alafu timu nyingi, yani timu nyingi zinakuwa zinapambana, nyingine kupanda kuna nini kubaki ligi kuu.
Pressure inakuwa kubwa.
Kwa hiyo kupata ushindi mbele yao inakuwa ni kipengele sana. Lakini nadhani kwa upande wa Mtibwa sidhani kama Mtibwa wanaweza kaisumbua Yanga kwa kiasi hicho, hata kama watakuwa nyumbani, pengine labda kama pichi itakuwa sio rafiki sana, lakini wanaweza wakaondoka tu na matokeo. Na kingine mchezo wa kesho ambao Simba na Azam watashuka dimbani kesho hiyo ligi kuu. Mchezo huu unaweza ukafanya unaweza ukairahisishia Yanga kubeba ubingwa ikatokea wakatoa sare. Wakitoka sare manake wanapoteza alama 2 kila mmoja.
kila timu,
Kwa hiyo kwenye zile 5 za Yanga zinakuwa zimebaki 3. Kwa kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, by the way, utakuwa ni mchezo ambao kimsingi tukizungumzia ubingwa atakuwa tayari ameshauchukua ubingwa.
Kutangazia hapo.
Sasa hawezi kutangaza kwa sababu hizo pointi zinaweza zikafikiwa na Azam hizo 71.
71.
Yes, zinaweza zikafikiwa. Japo ukitazama kwenye magoli unaona Yanga ana magoli yasiyopungua. Goal difference 40. Yes, kwenye goal difference ni kama 45 kwa 36 kama sikosei. Ninazungumza hivyo eh? Yes. I think ni hivyo. Kitu kama magoli 11 au 10 hivi, Yanga yuko mbele ya Azam. Kitu ambacho kwenye mechi zilizobaki timu kama ikiamua kutoa dozi inaweza ikayafikia. Umeona? Kwa hiyo nadhani mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kuambia sasa, jamani, tunahitaji sare tu ili tuweze kubeba ubingwa. Kwa hiyo bana, kwenye ligi nadhani kwa upande wangu mimi nimezungumza, sijajua labda kama Elisha atakuwa na jambo kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya hawa jamaa Kagera Sugar.
Kitu kikubwa katika mchezo waliocheza leo Yanga dhidi ya Kagera Sugar ni namna ambavyo Kagera Sugar wamekuja kwenye timu imekuza mikakati kuzuia Yanga asipate ushindi, kwa sababu kila timu inatafuta nafasi ya kuendelea kubaki katika nafasi nzuri. Ukiangalia hata licha ya kutokushuka daraja kwa au kuchukua ubingwa, pesa ambazo zipo katika kila nafasi. Kwa hiyo sasa hivi timu zinatafuta hata manufaa kwamba sijachukua ubingwa na sijashuka, lakini
Nimebeba pesa.
Katika nafasi atakayokuwa.
Pambania pesa.
Pesa ili ubaki.
Hiyo ni kweli.
Kuwezesha kusajili.
Pesa tena. Kusaidia kwenye usajili.